Haya, kuna migongoro. Maudhui ya migongoro ni kutoelewana. Kuna mgongoro kati ya Suluhu na mkewe, kwa sababu Suluhu hawajibiki ndoa yao. Anamwachia mkewe jukumu kuwalea wanao peke yake, na analazimika kumwandikia barua na kuiweka kwenye mfuko wake au kibeti. Kwa hivyo mgongoro huu wa Suluhu na mkewe ni kwa sababu Suluhu hajawajibika katika ndoa. Kuna mgongoro kati ya Suluhu na mamake nani? Mamake Abigail. Na anagundua Abigail anagundua mgongoro huu kupitia ile barua ya mkewe Suluhu kumwandikia Suluhu, kwa hivyo kuna kule kutoelewana kati ya mamake Abigail ulikuwepo na nani? Na Suluhu. Kwa sababu Suluhu alinyakua shamba la nani? La mamake Abigail. Kisha baadaye akamuua ili kujilinda kutokana na sheria. Kuna mgongoro mwingine. Pia Abigail ana mgongoro wa nafsi. Ana mgongoro yeye binafsi kwa sababu ana nia ya kumuua Suluhu. Ana nia tunaona ana mgongoro na nafsi yake kumuhusu Suluhu. Kwa hivyo ndio maana anaamua kumuua Suluhu, lakini wakati anasoma barua anafanya nini? Anaacha kumuua nani? Suluhu. Pia kuna maudhui ya mauaji au unaweza kuita tanzia. Abigail amefiwa na mamake, na tunagundua kile kifo kupitia ile barua ya Bi Suluhu. Kwa hivyo Abigail amefiwa na mamake. Bwana Suluhu au Suluhu anamuua mamake nani? Abigail, baada ya kunyakua shamba lake. Anamuua ili asiweze kuchukuliwa hatua kisheria. Bi Suluhu anasema yuko tayari kufa kutokana na dhiki anazopaliziwa na mumewe Suluhu. Na ndio maana anaona kuwa kifo chake kitakuwa cha haki, kwa sababu anaona mumewe ndiye atakuwa amesababisha kile kifo. Kwa hivyo Suluhu anasema yuko tayari kufa kutokana na zile dhiki za matendo ya mumewe, anasababishiwa na matendo ya mumewe. Suluhu anataka kumuua nani? Mkewe, ili amuoe nani? Abigail. Abigail ana nia ya kumuua Suluhu. Ndio maana alikuwa amebeba kile kisu cha makali kuwili. Hata tunaona anamtilia ile dawa ya usingizi. Lakini wakati natoa ule waraka na kusoma hataki kumuua, si ndio? Anaacha kumuua. Kwa hivyo alikuwa na nia ya kumuua. Haya, kila wakati mimba yote Abigail anapata anaavya, si ndio? Tumeambiwa kijusi. Mimba yote aliyopata Abigail pamoja na Suluhu anaiavya. Pia tunaelezewa kuwa kuna wasichana wengine, si ndio, ambao wamesababishwa na Suluhu kuavya mimba. Kuna maudhui ya kutowajibika. Suluhu hawajibiki katika ndoa yake kama mume. Anamtelekeza mkewe na kumwachia majukumu yote ya ulezi. Na ndio maana mkewe anasongwa na mawazo, kwa sababu kila mara anawaza kuhusu mume wake.
Kwa hivyo Suluhu hawajibiki katika ndoa yake kama mume, anamwachia mkewe majukumu yote ya ulezi. Suluhu hawajibikii raia waliomchagua, hawajibikii raia waliomchagua. Anatumia pesa zote kula uroda na wasichana wa vyuo vikuu. Pia anafanya nini? Anamlipa Bwana Ngoma aliyemkopesha wakati wa kampeni. Natasha na Abigail hawawajibikii ujana wao, hawawajibikii ujana wao kwa sababu wanajinufaisha kutoka kwa wanaume kwa kuwapa uroda. Na pia Abigail anatungua mimba akishirikiana na Suluhu kila wakati, anaavya mimba. Kwa hivyo hawajibiki ujana wao. Si lazima ulale na mwanaume upate pesa za chuo kikuu. Si kule kuna kukopeshwa. Watu wanakopeshwa na hata vyuo vikuu utapata kuwa kuna zile pesa zinaitwaje kwa Kiswahili? Grants. Zile pesa ulipi. Ukipata kuna kama unapata alama za A, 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 A. Kuna zile pesa unapewa na wale wafadhili, si ndio? Kuna grants na scholarships, free money if you're performing well in the university. Ziko nyingi sana, zilikuwa hata nikiwa hata sasa ziko. Na watu wazizungumzii, unazungumzia tu HELB ambayo utalipa wakati upi?